Ni aje wasema zile siku imekuwa poa, tumemaliza siku. Job inaendelea, ni mwana niwamekia video hapa hivi nikiingia downtown Minneapolis, downtown exit. Na hivyo bana, tunaingia Minneapolis hapa haraka haraka. Hey, msa na speed up kia nani? Kuna race. Na kuna karaa huko nyuma. Sasa ni mafala sana. Acha niingie laini. So mimi naingia Minneapolis hapa, nimwacha niwamekia video mazee. Leo siku imeenda poa. Tumeflow bila wasiwasi. Sasa niwamekia video basi tukiingia Minneapolis hapa downtown haraka haraka. Nikienda kwa parking. So ndio tuna approach Minneapolis from a distance. Nawapitisha downtown, but this time itakuwa mchana. Si kama last time ilikuwa usiku. At least muone ma view itakuwa poa hivyo. Umsara nikatisia huyu. Na vile kunaenda ku flow, yani traffic inaingiana. Hii line mbaya hii. Acha niingie laini. Roho safi. Hawa sasa wamesimama kando, waweza kuwa na wamechange mind, waseme ni aje, acha niingie mbele ya hii truck. Alafu mimi sina brake. Ibaki nimekuwa so ndio huyo mmoja. Huyo angenikatia mbaya huyo. Unaona sasa? Ame sneak in tu haraka haraka. Hiyo si poa hivyo. That's what could have happened to me today. Hata hapa hivi. Sipendangi wase slow moving. Sana mua, oh this is too slow. Alafu anaingia vup mbele yangu. Mimi sina brakes bana. Though niko empty, siko loaded. So angalia hapa hivi downtown exit. Nimekaa hapa chini hapa downtown. Mbona shout? Pole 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 pole. So napisha tu hapa Minneapolis haraka haraka ile tukienda kwa parking mdogo mdogo. Hapa lazima nikuwe careful. Unaona tuna slow down hapa. Hapa ndio vitu zinafanyika hapa hivi. Sasa mwa this line is too slow. Acha niingie the fast lane. So mimi naingia downtown. Nafanya hivi because of nyinyi, by the way, for your sake. Sitaki do anything crazy. Mdogo mdogo tu. 40 miles an hour. Hope naona hiyo ka view ka Minneapolis, hopefully. Unaiona? Check your view. Hapa ni downtown. Sasa ni mchana. Niliyopeleka route moja mbaya sana last week mazee. Ilikuwa last week kama nini? Ilikuwa couple of weeks ago nikido job usiku. Nilikuwa nalala mchana, so natoka home usiku. Singemake hata video ya mchana saa hii, but ndio Minneapolis kama mnaiona. Naona. Grandiose. Downtown Grandiose. Ndio hiyo basi. Freeway ends half a mile. Unaona? Napitisha 7th Street ama ni 7th Avenue. 7th Street takuwa poa 7th. Tunaikaribia, unaona? Ndio kama Minneapolis tunaingia kawaida. Wapi kama iko fit, iko fit. Try to make sure. Usifocus na sura yangu by the way, hata sitawa show sura sahi. Nataka muone kila kitu. Light ni green. Nilikuwa tamani ikuwe nini? Nas knows it's TSR time. Sawa. Tuingie which line hapa hivi? Ouch, ouch, tuingie line. So vile niwaambia streets. Hii ni 9th Street. Hapa niko 5th Avenue by the way. 5th Avenue South. Hii ni 5th Avenue South as we speak. Nataka niingie 7th Street. Takuwa poa hivyo 7th. To flow night tuingie downtown mdogo mdogo. One day napeleka kila street one by one. Sijui itakuwa lini hiyo. Niweke kamera nje ya gari alafu tutembee. Ni kama mimi ni mtu wa Google. So ndio hii 7th. Acha niingie 7th. 7th inipeleka all the way mpaka freeway. Tunaingia hapa sasa, angalia sasa 7th. 7th tuingia poa. Tujaribu 7th ama 3rd. Ndio hiyo. Very weird, but what do you do? What do you do? So ndio downtown hapa hivi. Hata sifai kuwa hapa by the way. Nalazimisha video. Oh, kuna kinini kina kama ambulance.
Na pale nyuma. Siingie bus lane. Ingia bus lane ambulance. Yeah, ameingia bus lane. That's good. Ndio hiyo. That's fine kwa hapa. Fungia dirisha kidogo. Sikia ma ambient sounds. Ah, kuna baridi. Kuna baridi bana hapa hivi. Unajua hapa ni concrete jungle. Kuna baridi sana. So nimeanzia hii video kwa nini kwa freeway. Hata sija sync video. So ndafanyanga hivi. Mostly mimi huambianga vile mnadoing vitu. Ukitaka kuanza video kama una multiple cameras, una clap. Unaona ile ku clap ile. Kama ile Hollywood ile ufanyangaje? Ile tap kama masikio ile sema usinga fanyanga hivi. Action. Unajua kitu ile? Ile ya action ndio hiyo basi. Ile nanga hivi. Tick. Hiyo ina synchronize audio na video. So ndio ukiwa na kamera tatu kwa una record, that's what you do. Una clap. Alafu unaangalia hiyo clap from every clip. Alafu una combine pamoja. Ita make sense hivyo sasa. Kama mjaijua. Kitambo nilikuwa na clapping hiyo sasa akasema ah, acha kudu hivyo bana wewe. Niliingiliwa. Nikawacha. Chini plug in burungo nishamaliza siku. Tumaliza mapema leo. Hiyo job traffic imezidi wase. Unajua tuna weather poa saa hii. Weather poa manze, kila mtu everybody wants to be out. Si officially, nimeweka kitu karibu na masikio hapo. Okay. Pa, hapo ni poa. So mwingi tu downtown roho safi. I own it. I own tu. Ningeenda Third Avenue lakini hii ni poa pia, si mbaya sana. Naweza ingia Third bado. Third ni boring. Hii ndio kama hii ndio main street. Hii ndio 7th Avenue ndio kama main kabisa, ndio iko na yani ile si main street, like iko na most of the interesting buildings. Unaona? If your office iko 7th Avenue, ah, uko mpangoni kabisa. Unaona hizi ma bridge hizi, now explain what they mean hizi ma bridge. Ma nini, ma footbridge. Zina connect ma buildings. Sijui kama nishawaambia before. Hizo connect buildings, hizi ma footbridge. If you're coming from another building, kama kuna baridi nje, you don't have to get out. Unakaa tu ndani. Unaona? Sasa unasimama na tu msee ni aje bana. Unasimama na tuko hapa kwa lights. What are you doing? What are you doing? Ndakaa hii laini hapa. Itakuwa interesting. Stop here. Unaambiwa hivyo, unajua sisi watu wa America soga wajinga sana. Lazima tuambiwe stop here. Usipoambia wasee mazee, chacha za ngoma. Eh, ameka loud ni mpaka nisikia hapa. Hamwezi sikia anyway. Candyland since 1932. Wow. Is that all? Uko downtown kuna mix ya building, kuna old buildings na new buildings. So utaona hivyo difference ile. Unaona hii it's a new building. Hapa ni Fogo de Chao. Tulikuwa hapa na Ibra siku moja Fogo de Chao. Sijairudi huku tena by the way. Ndio hii hapa hivi. Sijui kama mnaiona. Fogo de Chao. Brazilian, itwangaje? Brazilian Steakhouse. Steakhouse and Sushi 7. Alafu kuna Jack Links. Oh, wait a minute. Kuna how many restaurants? 1, 2, 3 in one corner. Wow, sijaifikiria hivyo hata. So naenda towards Target Center. Unaiona pale hivyo? Target Center. Nichukue picha gani? Hakuna haja, tuendelee tu. Napeleka tour kiasi. Ndaka Minneapolis next time, alafu ni drive tu around mchana, maybe asubuhi sasa kuna wasee wengi. Niweke kamera nje alafu ni drive kama gari ya Google Maps. Alafu ni show kila kitu. So na two options, naweza enda hivi ama niende hivi. Acha niende hivi instead. To clear hii mambo haraka haraka. Tuingie freeway. So hapa hivi ndio Target Center. Hapa ndio Minnesota Timberwolves such as a game hapa hivi. Ilikuwa unfair kwa bring tour usiku bana. Unajua hivyo last time. Siko na kitu ya kudo. So hii ndio makeup tour. Ama vipi? Alafu tukienda home mdogo mdogo.
So hii hamwezi ona though. Hapa hivi ni inaitwa First Avenue. Hii ni First Avenue. First North First Avenue. Hapa sasa hii place, hii building iko hapa kando hapa hivi, iko dedicated kwa Prince. Kama unajua Prince, Prince ni artist wa Minnesota. Prince. Ule alikufa ule. Purple Rain, Purple Rain. Vikings Purple, inamaanisha hivyo Prince. So hii ndio kama Hall of Fame yetu hapa hivi. Fugazi, kuna Paul Simon, Cows, Hippo Campus. Inafaa niwa bring hapa vizuri by the way. First Ave, tunga First Ave. Ni club hivi, ka club hivi. Very historical. Ya ma concert, si club club, ile kuna stage hivi. People come and play live music. Ni kubwa ni aje? Mwisho kuja downtown juu ya watoi bana. Au nisumbua? Kama tutembee tu. So hii building yote ni parking. Mwana hii building iko brown brown, ni mzee, alafu iko na hiyo ile footbridge ina connect. So unapata kama una do job pale, utavuka hiyo footbridge hivi, uingie kwa hii building wengine uende watch Timberwolves, alafu rudi kwa ofisi tena. They're connected na hizo vitu. Sijui ndaangalia hiyo map ya connection ya footbridge. Au kuna jina yao ziita hizo tumaje footbridge? Skyway, Skyway, jina yake ni Skyway. Yeah, Minneapolis Skyway. Hiyo ndio jina officially. Skyway. You don't walk on the streets. Alafu uzuri iko heated and iko heated, so you don't have to walk on the streets. Unatumia Skyway. Alafu kuna ma retail, so kuna ukienda any Skyway kuna hizi ma restaurant, anything you need ile for your office work. Some buildings are connected, some they're not connected. So ndio hivyo bana. Tushamaliza sasa hivi tunamaliza tao tao hapa hivi. Hiyo building kama church hiyo ni ile church ile mzee ile one of the Catholic churches. Nakamkuwa show baadaye by the way. Katua tu katua. Sikuwagi specific. Dedicate time. Mu think about it kama niko kwa truck alafu nasahau sasa niko weekend. Naamka asubuhi nitengeneza watu hii breakfast, mwingine amelala, mtu before siku imeisha. Najiuliza what did I do? Nothing. Uzazi bana. Ouch. Bump ni kwa deep ni aje. So nimwacha kumake video mob kama na drive by the way. This year, na try kuzi. You can watch video zangu most za kudrive. Si interesting vile unless there's something special. So ndawacha hiyo story. Ushaona trucking, enda watch old. Ile msee anataka do trucking. I think itakuwa poa hivyo. Enda tu watch hizo video za kitambo alafu utaona ile the scenario. Sababu kama hii time imekuwa hii cold weather ni very tricky. Kama leo ni very windy. Tuko na 50 miles an hour wind leo. Dangerous sana. Ile iliniangusha na truck by the way. Nilikuwa na 40 miles an hour wind, alafu kuna freeze. Kaangusha truck. So wacha nikuwe a little bit careful. Ile sixth sense. So trucking hizi video za kuendesha truck hizi sasa du kama niko active niko job juu kama ningetip hiyo truck kama nilikuwa na record mazingi kwa na noma mbaya ama ni mwadhara juu ni ningesemaje insurance I was distracted. Mbona sasa hivyo ni riski kidogo. So nimeamua because hiyo time truck ilianguka na try to make less of hizi video za kudrive unless niko off the clock, either naenda job ama narudi, ama kama tu kuna ile time ile nishashikanisha vile road tunaenda ile maybe after 10 to 3 hivi. Sasa ile vitu ziko tu poa, yani hakuna story mob. Sasa nishamaliza job mapema leo, so naweza record saa hii. Sasa jioni nikidrive truck, this is what we do basically. Hii ni dump truck. Inakaa kama Volvo. Volvo hizo fanana zote ndani, but hii ni dump truck. So hiyo ingine ni footbridge. Bado kuko windy, naisikia? Hebu. Ni windy bado mbaya. Wow. Kuko windy the whole day. Leo tu. Kesho hakuna wind, ni leo tu. At least ni tuko above zero temperature wise. Hii ni poa. But ukiwa na wind alafu hauna nini, if it's windy Alafu hauna itwaje? Iko combine ya wind alafu na baridi. Ah, dangerous sana. Hili ni happenia bana. Nilidunda na truck ni aje. Hata sijai drive side am tangu siku hiyo by the way. Nikamche. Sasa naweza nichukue break mpaka weather ikuwe poa. It's too extreme. Sasa nakuwa na mimi acha change laini. I'm not going fast enough for them. Mimi nimemaliza job, labda anakimbia kwenda shift. You never know. Nishamaliza siku bana. Narudi hapa tena, hii laini ni slow sana. Twende hapa. Kichwa gumu. Kichwa gumu kabisa. Sasa vile nimepaka parking, just sipendangi ku stop na camera kama nishaanza kudrive. Na itakuwa poa hivyo. So itabidi tufike mpaka kwa parking. Si mbali sana, maybe few minutes tu. Naweza kata vida anytime. Hebu sana mbio nianze. Sasa nakimbia wapi leo bana? Kila mtu anaona ako teke teke. Ama kuna reservation. Tumalize maji ya siku. Sijui kama kuna job Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Hawaja imeanza kuwa poa. Nimeona wase wengi sana job wamerudi. Kuna wase bado wako Kenya ma summer bunnies. I think wana come baadaye, maybe 2 more weeks. Bro ameniambia 10 more days.